Yaani nimezunguka Kariakoo nzima mpaka nimenuka makwapa. Ona hatari. E bwana, mama Ndunduma ana shughuli mtaani kwetu wiki hii hii kuna shughuli hivyo, mimi ndio nimeenda kununua madela, nimetoka kununua majola hivi, nataka niwakopeshe baadaye niwadai. Umeona hizi hizi zote hizi za kukopesha hizi, lakini hichi hapa hichi nimenunua jero jero, utanipa? Ah, lakini mimi siuzi jero, nauza shilingi 8,000. Si umekiona kilivyo? Eh.
Subiri mara moja nitakupigia.
Si umekiona? 8,000 hiki nitakuuzia hata kwa kukukopesha. Jione. Haya sasa. Kwani umepika ugali? Na njaa? Yaani tangia muda wote nazunguka kula sijala. Njaa na makaleta basi ka ugali huku nakula huku tunaongea.
Kaka, mimi sijapika.
Huko ni choyo. Mimi nakujua tangia mdogo mdogo ulikuwa mchoyo mpaka sasa umepata kwako bado uchoyo unauendeleza. Ugali unaninyima, mimi nimeshajua. Lakini hajanileta hayo, ni biashara yangu tu ndio ilionileta. Kwanza tuachane na hayo. Nimesikia una tatizo.
Mimi nina tatizo.
Wewe una tatizo. Una mimba.
Wewe nani kakwambia mimi nina mimba?
Unajifanya kunikwepa? Wewe mdogo wangu una mimba. Kanifata mme wako mguu mosi mguu pili. Kaja kanieleza kinagaubaga kwamba wewe una mimba. Na kweli shemeji yangu alikuwa yupo miezi hiyo 5. Alafu anarudi anakukuta una mimba ya wiki 3. Yaani sijui nani huyo. Eh? Yaani wewe unatembea na mwanaume mpaka anakubebesha na mimba. Mimba sio ya mumeo. Sasa nataka niambie, hiyo mimba ni ya nani? Sinaongea na wewe eh? Mimi hapa ni dada yako na mimi ndio mkubwa na mimi ndio kila kitu eh? Hivi unadhani usiponiambia mimi utamwambia nani? Labda mimi ndio dada yako akuniambia. Hebu naomba uniambie eh? Mimba ya nani? Mimi najua sio ya mumeo, lakini ni ya nani huyo aliyekupanda mpaka akakupa na mimba?
Dada, mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi ni mdogo wako, naomba unisaidie. Kitu kimoja, sio mimba.
Ah! Unaomba msaada tutani? Yaani unaomba msaada tutani wakati tuta hamna. Hii, yaani ukitaka nikusaidie wala haina shida. Mimi nitakusaidia, lakini nataka nimjue huyo mwanaume aliyekubebea.